Usiku wa kuamkia siku ya Valentine, nazungumzia usiku wa tarehe 13, ni kwamba Tanasha Donna Oketch, mpenzi wa Diamond Platnumz, alitakiwa kuperform au alitakiwa afanye appearance, yani special appearance, awe host katika moja kati ya maeneo fulani hivi uko nchini Kenya, lakini kutokana na vitu ambavyo havijafahamika vizuri au havijawekwa bayana na yeye mwenyewe, basi moja kwa moja ni kwamba ile siku alipostpone, yani aliamua kuihamisha, alishindwa kutokea katika ile event ambayo alitakiwa awepo huko nchini Kenya, na pia aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na nini hasa kilichotokea, kuweka wazi nini kimetokea, lakini aliomba radhi kwamba kuna vitu tu vimetokea ambavyo viko nje ya uwezo wake. Lakini leo hii bwana, tuko hapa kwa ajili ya kudadavua na nikwambie kitu gani hasa kilichomfanya Tanasha bwana I postpone ile event yake kule Kenya. Ni sababu ya Diamond Platnumz, na yeye pia alikuwa na show kule Kenya, maeneo ya Naivasha. Na pia vile vile ukizingatia vizuri ni kwamba ni siku ya tarehe 14, usiku, yani ulikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 14, ambapo tarehe 14 kama mnavyofahamu ni siku ya Valentine Day. Kwa hiyo Tanasha uko Instagram ni kama vile watu hivi wamechukia, watu wamepanic kutokana na issue ambayo imetokea. Sasa ni kwamba Tanasha baada ya kuamua kuhamisha siku hiyo ni kwamba aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba due to unforeseen circumstances, I will be postponing my tonight appearance to next week Thursday. My apologies for any inconvenience caused. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameamua kuipostpone, yani kuihamisha ile siku ambayo alitakiwa kuperform, yani siku ya usiku wa tarehe 13 kuamkia tarehe 14 Valentine, mpaka next week, yani wiki inayofuata, siku ya Alhamisi. Kwa hiyo anaomba radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Tanasha bwana ameigailisha ile event yake ambayo ilitakiwa ifanyike kule Kenya. Sababu ni kwamba Diamond Platnumz naye pia alikuwa ana show maeneo ya Naivasha. Kwa hiyo moja kwa moja kuna video zimesambaa katika kurasa za Instagram zikimuonyesha Tanasha akiwa ameenda kumpokea Diamond Platnumz. Mama Naseeb Junior alikwenda pale kwa ajili ya kumpokea Diamond. Sasa kitu ambacho kilitokea, watu wengi sana walifikiria kwamba ni nini hasa kilichosababisha Tanasha kuamua kugairisha event yake ambayo alitakiwa aihost huko Kenya, na ni nini hasa kilichosababisha hayo yote, na labda kulikuwa labda kuna matatizo, labda mwanaye alikuwa anaumwa au la, lakini mwanaye yuko na afya njema kabisa. Lakini watu wengi sana wamegundua kwamba bwana Tanasha ameipostpone ile event yake kutokana na kuonyesha tu upendo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwa ni siku ya wapendanao inayofuata siku ya tarehe 14, na Diamond atakuwepo kule, akaona bora atumie nafasi hiyo kwa ajili ya kuspend time na Diamond, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti, kwa sababu ukizingatia, kama unakumbuka ni kwamba event ya Tanasha Donna hii hapa ilikuwa sio kitu kidogo, ilikuwa ni moja kati ya vitu fulani hivi vya muhimu sana katika career yake ya muziki. Na pia vile vile kuna event ambayo alishaifanya ya uzinduzi wa Donatella, na yenyewe pia ilifanyia kule kule nchini Kenya. Lakini ni kwamba Diamond Platnumz, yani Baba Naseeb Junior, bwana yeye alirudi Tanzania siku ambayo ilikuwa ni event ni kubwa sana kwake ya kuzindua ile EP yake ya kwanza kabisa, ile Donatella EP, lakini Diamond yeye alirudi Tanzania wala kustay kule Kenya wala nini. Naye pia alisema kwamba kuna vitu fulani hivi, lakini yeye Tanasha amegaili ile event yake na kwenda kumsupport Diamond au kwenda kuspend time na Diamond, wakati Diamond yeye pia alikuwa amekwenda kule kwa ajili ya business issues zake, yani ameenda kule kwa ajili ya kuendelea majukumu yake ya kimuziki kwa ajili ya kwenda kufanya show kule Naivasha. So ni kitu fulani hivi ambapo watu wengi sana wamekuwa wamezungumzia kwamba inakuwaje yeye anaweka zaidi mahusiano yake mbele ya kazi yake, wakati ukitazama huku upande wa pili Diamond Platnumz yeye siku ya event ya Tanasha yeye alirudi nyumbani Tanzania. Kwa hiyo watu na hizo hapo ni picha ambazo zimesambaa zikionyesha wawili hao ni kwamba usiku ule walikuwa wanaenjoy maisha kama unavyoona hapo. Huo ni mkono wa Chibu pamoja na mkono wa Tanasha, wakienjoy siku ile ya Valentine Day wakiwa pamoja kule Kenya. Sasa watu wengi sana wanazungumzia pia vile vile ni kwamba Tanasha ni kama vile alikuwa tu ana wasiwasi kwamba iwapo kama yeye atakuwa eneo tofauti na Diamond inaweza kidogo ikasababisha matatizo kidogo kwa upande wake yeye na Diamond, kwa sababu ni kwamba ni siku ya wapendanao. Kama Tanasha atakuwa busy na Diamond naye atakuwa busy, kama unavyofahamu ni kwamba Diamond anaweza akatumia nafasi hiyo kufanya mambo mengine mengi mengi tu, lakini yeye mwenyewe pia Tanasha alishawahi kuthibitisha katika vyombo vya habari kwamba yeye na Diamond hawawezi wakaachana, ni kuachana kwao hamna mtu anaweza kuingilia penzi lao wao wawili, kwa sababu kuna watu walishaanza kuzusha kuhusiana na issue nzima ya kwamba Diamond bwana alikuwa na mpenzi hapo zamani, na ni kwamba vitu hivyo bado havijajulikana kama ni kweli, lakini Tanasha yeye alionyesha tu kwamba anamwamini Diamond, lakini bado ikabidi ya postpone event yake na kwenda kuwa karibu na Diamond ili mradi tu just in case mambo fulani fulani vyasije yakaingia hapo katikati. So pia vile vile ni kwamba watu walikuwa wakisikilizia hasa nini kitatokea siku ya Valentine Day, yani siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, ambapo ukizingatia vizuri kama una kumbukumbu utakuwa unakumbuka kabisa kwamba mnamo mwaka uliopita ni kwamba Diamond Platnumz alishatangaza kwamba kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba ana mpango wa kufunga ndoa na Tanasha Donna Oketch. Sasa watu wengi sana kuanzia siku ya tokea asubuhi siku ya jana Valentine walikuwa wakisikilizia sana sana kwamba nini kita happen, nini kitatokea special, kipi kitakuwa ni exclusive sana kuhusiana na mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu walikuwa wanafikiria kwamba kutakuwepo na mambo fulani hivi kashikashi, kama mnavyofahamu Diamond Platnumz jinsi alivyo. Basi watu walikuwa wametegesha masikio zaidi katika page ya Diamond, lakini hakuna chochote ambacho kilipostiwa kuhusiana na mapenzi wala chochote kile kumdedicate Tanasha Donna Oketch. Lakini ukicheki ku page ya Tanasha, yeye alikuwa ameposti glasi, alikuwa ameposti glasi na wakiwa aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa pamoja na Diamond Platnumz maeneo fulani hivi huko Kenya, Naivasha, wakiwa wana enjoy, wakiwa wako pamoja kwa ajili ya kusherekea au ku have fun kwa ajili ya siku hiyo ya wapenda nao siku ya Valentine Day. Lakini kwa upande wa Diamond ni kwamba yeye alikuwa akiposti show kama kawaida mpaka kule juu katika Insta story watu walikuwa wanategemea kwamba kutakuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo vina dedicate au vinahusiana na mapenzi ya wao hao wawili, lakini hakukuwa na chochote kile kipya. Watu walikuwa wanadhania kwamba siku ya tarehe 14, kwa sababu Diamond Platnumz alishawahi kuahidi kwamba ataoa siku ya Valentine, lakini upande huu wa pili ni kwamba kwa mwaka huu watu walikuwa wanafikiria at least hata kutakuwa labda na engagement hivi au kitu fulani hivi, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo watu wameanza kuweka doubt kuhusiana na mapenzi yao wawili, lakini labda vile Diamond ameamua tu sasa hivi labda yuko busy au asiweke mambo yake public sana kuhusiana na mapenzi na mahusiano kwa ujumla. Lakini upande huu Tanasha ndiye aliposti picha hiyo hapo katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa pia vile vile watu wamekuwa wakimlaumu sana Tanasha Donna kuahirisha ile pati yake ambayo alikuwa ameipanga kuifanya kule nchini Kenya kwa sababu ya ku spend time pamoja na Diamond Platnumz siku ile ya Valentine Day. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na vitu vingi sana vimekuwa vikizungumziwa. Kwa hiyo kwa design moja au nyingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Tanasha ameamua apambane, bwana awe mpambanaji, yani apambane kwa ajili ya kulinda penzi lake kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kunakuwa kuna vitu vingi sana vimeanza kusemwa. Watu wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeanza kusemwa kwamba watu wamekuwa wanazungumzia kwamba Diamond anamchiti Tanasha, na hata siku ile alivyorudi Tanzania na kumisi ile launch ya Donatella EP, ni kwamba design kama vile alirudi kwa ajili ya kufanya vitu fulani hivi. Kulikuwa kuna vitu vimehappen huku Tanzania, lakini alionekana akiwa na Hamisa Mobetto, na pia vile vile ukaribu wa Hamisa Mobetto na familia ya Diamond Platnumz pia watu wanasema kwamba ule ukaribu ni, wanasema kwamba ni ukaribu hatarishi sana kwa penzi la Tanasha na Diamond. Na ukiachana na hayo pia vile vile kwa watu wakawa wanazungumzia issue nzima ya kwamba Diamond Platnumz amempa ujauzito mdada mwingine anayefahamika kwa jina la Tessy Chocolate. Kwa hiyo hii hapo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Tanasha ameamua awe makini zaidi, kazi ipo, lakini pia vile vile ameamua pia aipe kipaumbele mahusiano yake baba watoto wake, yani Baba Naseeb Junior Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako, unazungumziaje kitendo ambacho amekifanya Tanasha kugairisha show yake na kwenda kuspend time na Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, utufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz. Pia vile vile hakikisha una comment, una like na kushare ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo tunadondosha katika chaneli hii. That's it.